Ya Ulaya kule kuna washikaji wanapiga bia wakiwa kwenye mabarafu kama hivi. Natamani niletee bia. Hamna koka hapa jamani? Lete koka.
Najua pia inasaidia ngozi kutokuzeeka.
Eh? Kwa nitakuwa kijana hapa.
Kabisa.
Jamani, mambo ya Ulaya haya. Jamaa wao wanapiga mvinyo hapa, mimi napiga. Hii ni ile chai au koka?
Hii ni ile chai.
Ni ile chai. Eh? Kuna kachai nimeletewa hapa. Wacha nikapige kwenye barafu. Iko huduma ya kukaa kwenye barafu. Na hapa niko kwenye barafu na ni ya baridi kweli kweli, lakini hali ninayoisikia hapa ni hali tofauti sana na huko duniani.
Tukikuita mara ya pili ama ukaamua kuja hapa mara ya pili, unaweza ukarudia kuingia kwenye barafu.
Mimi natamani kuja hapa hata kesho au hata saa hizi tena natamani kuingia pale.
Okay. Na ndio maana wakati tunaongelea kuhusu faida za barafu tulisema inakusaidia kurelax, okay? Hata wewe pia uliona wakati tunaongea pale ndani nilikwambia ina boost kinga yako ya mwili, ina boost mfumo wako wa damu, inasaidia maumivu kama una maumivu yoyote, inasaidia kama una uvimbe yoyote kuisha. Tulisema pia inasaidia kwenye misuli, maumivu ya misuli, kuchoka kwa misuli and all that, okay? Sasa kitu kingine ambacho sikukwambia ama ni kitu ambacho watu wengi hawakijui, barafu sisi inatusaidia nini? Barafu inatupa sisi funzo kwenye haya maisha, kutusaidia katika uvumilivu. Tulikuona kuanzia mwanzo wakati unaingia ulikuwa na hofu, ulisikia ile baridi, lakini mwisho wa siku ulipambana mpaka ile baridi ukazoea, okay? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema katika haya maisha kila kitu ni mapito. Kuna muda utakuwa unapitia hali fulani, lakini ukiamua kuivumilia utasogea kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu ile hali itakuja itaondoka.
Ni baridi lakini ni raha kweli kweli. Na ninaona hata kama akili yangu inaanza kufunguka funguka. Natamani hata kichwa kiingie humu lakini
Mfano mzuri uliotolea hapo kwenye wachezaji wa mpira, watu wanaokimbia, watu wanaofanya mazoezi ya gym, wanachosha sana ile misuli, okay? Kuna muda pia wanapata yale maumivu. Ili kuweza kupata yale maumivu, kufanya ile misuli i relax, tunawashauri sana waje kwenye huduma kama hii, okay?
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.